Amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqi nabika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika muhadhara wetu wa leo kwa kuhusu masala ya talaka umekwenda vizuri na tumepata faida nyingi kutoka kwa mashehe wetu, kutoka kwa Sheikh Al-Walid, Al-Ustadh Azuddin pamoja na Al-Ustadh Al-Mudir Sheikh Samir pamoja na Sheikh wetu wa mkoa wa Kigoma Sheikh Hassan pamoja na Adaya Kabir Sheikh Yusuf pamoja na naibu Qadhi al-Qudat, naibu wa Chief Qadhi Sheikh Ali. Wote hawa wamezungumza mazungumzo mazuri na masuala yamejibishwa vizuri, japo masuala ni mengi, lakini wakati umekwisha. Tukiangalia sasa ni saa 9 na bado hatujaswali ya dhuhuri. Lakini sisi wageni tuna kipengee cha taakhir, lakini wenyeji hawana kipengee cha taakhir. Kusema hakika, ilikuwa sisi ni tuombe dua na tufunge kikao kama hichi, lakini kama hatukuzungumza utakuwa kuna masuala mengi. Kwa nini hakuzungumza? Kwa sababu gani? Kwa basi na sisi tuzungumze kwa uchache baada ya kupata faida. Hii ni mada kubwa sana, mada ambayo kwamba ni ya talaka. Ndio Mtume alisemaje? Thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Kuna mambo matatu ukiyafanya kweli ni kweli, na ukiyafanya ni upuzi na uongo ni ukweli. Mambo matatu hataki mchezo kabisa, ni kweli, hata kama ni upuzi ni ukweli. An-nikah wa talaq wa raja, yani ndoa na talaka na raja, kurudia. Hizi atasema, nimesema kiongo maka wengine atasema nimemwacha mke wangu, lakini nimemwacha kimdomoni tu, lakini moyoni sikumwacha. Ushakusema mdomoni na moyoni ni hivyo hivyo. Nimeoa tu hapa, lakini huko ndani ukishakusema huwa ushafanya. Ukisema nimeoa, nimeoa, nimeacha, nimeacha, hakuna kwa haikutoka moyoni. Ama mambo kutoka moyoni, haya ni masala yako wewe. Na katika hikma kubwa Mwenyezi Mungu ametuwekea talaka. Hizi talaka ni katika hikma kubwa sana. Maana mtu asione mbona Uislamu umeweka talaka kuachana, kwa sababu hufika mahali ikawa hakuna tena maelewano, hakuna tena mapenzi, hakuna tena sikitiko baina ya mume na mke isipokuwa ni talaka tu. Kwa hivyo hapo lazima achane. Na talaka yenyewe ina sampuli tano. Kuna kuacha ni lazima, wajib, kuna kuacha ni haramu, kuna kuacha ni sunna, kuna kuacha ni makruhu, kuna kuacha ni mubah. Yani mubah ukifanya haya usipofanya haya. Kuna kuacha ni makruhu, kuna kuacha ni haramu, kuna kuacha ni lazima, kuna kuacha ni sunna. Yote hayo yataka yafafanuliwe na tutafafanua baadaye. Lakini tuangalie hizi talaka. Mtume asema inna min ashrati saati kathrata talaqi wa mauta alfujati. Katika alama za talaka, alama za kiyama, miongoni mwa zile alama za kiyama, zile alama ndogo, basi ni kuwa kathrata talaq, talaka zitakuwa nyingi. Je, tujiulize swala sasa, talaka ni kidogo ama ni nyingi? Tena talaka za sasa, hasa hawa wanaoa sasa, afadhali wanaoa zamani, si aghalabu kwa tegemea wale watoto wa siku hizi ambao wao wenyewe wananiita .com, basi hawa talaka kwao zinakuwa ni nyingi. Ndoa zimetabiriwa zikifungwa ndoa 100, Kwa mwaka basi upatikana talaka 70. Ndoa 100 ubakisha ndoa 30, lakini talaka ni 70. Wazee alhamdulillah hawachi, lakini watoto ndio huacha. Hawa watoto hawa watoto wa masimu hawa wa mobile ndio wanaoacha. Hawa wanaoa kwenye mobile ndio wanaoacha. Hawa wanaoa katika Facebook ndio wanaoacha. Hawa wanaoa katika Instagram ndio wanaoacha. Hawa wanaoa katika WhatsApp ndio wanaoacha, lakini wazee hawachi. Na kitu gani kinasababisha watoto waache sana? Kitu gani? Kitu gani kisababisha watoto waache sana? Kwa sababu watoto huoa, hawaoi kwa huoa. Huoa kama fashion tu. Na huoa fulani ameoa na basi nitaoa. Na huoa kutamani. Unajua kuoa nataka uoe kimapenzi, usioe kutamani. Kuna watu huoa kumtamani. Ameona mwanamke mzuri amejipamba, ya makadra dimane, tunasema natahadharisha na zile mboga za kwenye jala taka. Maswahaba kwamba makadra diman ni zipi mboga za taka? Mtume akamwambia almaratu hasana fil manbati su, mwanamke mwema katika yani mboga zilizokuwa mzuri katika jala. Hakuna mboga mzuri kama zilizoko katika jala taka. Mtume asema na wakataza na mboga zilizoko katika jala taka. Maswahaba akamwambia mboga zilizoko katika jala taka zipi? Mtume akamwambia almar'atu alhasana fil manbati su, yani mwanamke mzuri katika mameleo mabaya, yani mwanamke mzuri aliokuwa katika mitandao. Tofauti ya mbuzi aliyowekwa katika boma na mbuzi ambaye kwamba asifungwa katika boma, hata zile tabia zao tofauti. Kwa mwanamke ambaye anayejitangaza katika mitandao, basi huyo ndio almar'atul hasana fil manbati su. Maana mtu leo mtu ashajiweka katika Facebook, ile Facebook wenyewe tosheka hilo Facebook, yani uso, yani kitabu cha uso, yani ni mtu ambaye kwamba anaonekana ulimwengu mzima. Leo umempenda kumoa, kuna watu zaidi ya 10,000 wamemuona. Sasa hivi utakuwa umemtamani wewe tu, ama na wengine. Je, wewe hapo ulipomtongoza kumtaka, kuna wangapi waliokutangulia? Je, baada ya kumtongoza na kumtaka, kuna wangapi wamekutangulia wewe? Na wanawake wenyewe ajifanya biashara, maana mwanamke mwenyewe anajiuza mwenyewe. Sema nikosa huyu mimi ni huyu bwana. Wewe ukiniacha nitaitia katika mtandao atatoka mjini tu. Maana wengine fanya ni biashara. Kwa hiyo sasa watoto siku hizi huoa kutamaniana, hawaoi kupendana. Kuoa kupendana ndio kuna kudumu, lakini kutamaniana, yale matamanio yashakwisha basi. Ule jogoo akimwona ile kuku kumtamani, akamfukuza yeye, akampeleka mbio, akampeleka juu chini, akishamaliza kazi zake ya kweli, kila mtu ana kazi zake. Ndio sasa watu wana kijogoo sasa, tupo hawani kindoa, hawani kuishi pamoja. Watu siku hizi huoana kibando. Bando ndio siku hizi, si kibonus. Kuna bundles na bonus. Unajua bundles? Maana ukishafutia vocha utatumie ikisha basi mpaka nyingine ndio sasa. Yaani utamuoa mwanamke ustarehe naye ukishamaliza basi. Lakini wale zamani wa kibonus, maana hizo bonus kila siku zidi, lakini zile bundles kila ukitumia hupungua. Kwa hiyo watoto siku hizi huoa kwa kutamaniana, haoi kwa kupendana. Kitu kikubwa kilochangia talaka kushinda zote mwanzo ni hizi simu tuliokuwa nazo. Hizi simu ndo zina balaa jamani. Hichi unachoona kitu kidogo, talaka nyingi 80% huchangiwa kwa simu. Maana ukiangalia ile simu ndio utaona mpaka wengine weke password, maana mke wake kisha kuona ile password itakuwa balaa. Akitoa password itakuwa balaa. Mpaka wengine simu yao ikalia wanaume na wao wanaoga choni, wamejipaka na sabuni na simu inalia. Na yeye atajua tu mlio ule, simu ile wakati ule ni ule. Sijui mmenifahamu. Simu ile wakati ule, mlio ule ni ule. Na yeye uko chooni anaoga shijipaka sabuni. Afanyaje? Maana akingojea kuoga amalize sabuni, mke atashika ile simu. Na akishika mambo atakuwa mwingine. Sasa anafanya vipi? Yule bwana akabidi Atoke na sabuni yake aje acha shike mimi. Bali ile hofu imeingia kwa wanaume na wanawake, mpaka mwanamume mmoja kama mwanamke wake ameshika simu, ikabidi yule mwanamume aanze kusoma dua, waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum wa hum la yubsirun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum.
Said, tupe dua.
Sasa sisi tusiwe hivyo, jana min bayni aydihim saddan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana tafarruqan ma'suma wa la tada fina wa la minna la bainana shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma la tada lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la aiban illa satarta wa la maridan illa shafaita wa la mayitan illa rahimta wa la hajatan min hawaiji dunya wal akhirati illa qadaita wa yassarta ya rabbal alamin bi rahmatika wa rahmatik. Wa sallallahu alayhi wa sallam Muhammad wa sallam.
Kabla sijawapa watu wa protocol wa chakula, kuna mtu itakuwa huku amesahau pochi, sijajua ina nini ndani, lakini imejaa. Yule ambaye pochi yake kaisahau aje anione basi.
Inaitwa wallet.
Haya, watu wa protocol, watu wanahitaji kula, matumbo yana hamu ya kula.
Mashehe zetu Aitebo ambao ni waliozidi fela.